Welcome back to Tukuza, welcome to church. The song fading away right there inaitwa Hatutasumbuka Tena by Sam Kasolo akimshirikisha Rose Muhando, na yeye ndio guest wetu ama psalmist wetu wa siku ya leo. Mr. Steve, karibu sana.
Sasa nashukuru sana, nashukuru Mungu.
Umepiga look sana, eh? Look iko safi. Uko vipi?
Niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Karibu sana kwa set ya Tukuza.
Nashukuru sana.
Au sio?
Yeah.
Remember to keep your feedback coming. If you have any questions for Mr. Sam Kasolo, make sure unazituma pale kwa Facebook page yetu Tukuza, Twitter handle @KTN Tukuza. Kama uko Instagram pia unaweza tuma maswali zako pale. If there's anything you love to know about Sam Kasolo, uliza pale na ataweza kuzijibu, au sio?
Ni kweli baba.
Maybe for the benefit of our viewers tu jiintroduce, wapate kufahamu zaidi, maybe wale wakufahamu.
Aha. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Sam Kasolo. Mimi nimezaliwa Kitui na nikasomea pale pale, lakini kwa sasa ni mkazi wa Nairobi. Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Multimedia kwa sasa.
Kabisa.
Yeah.
Na maybe utupatie tu kwa umbali ama kwa ufupi safari yako ya mziki ilianzia wapi?
Mziki nilianza nikiwa mdogo sana. Nikiwa darasa la tatu ndio nilianza kuwa na ndoto ya mziki. Na nikaimba sana, nikawa naenda mashindano ya music festivals, ninafanya vizuri sana. High school vile vile. Na nilipomaliza kidato cha nne ndio sasa nikaona ninaweza fanya recording. Na maana sikuwa na uwezo.
Professionally now.
Nikaita DC wa kwetu, alikuwa anaitwa Bwana Wafula. Wakanifanyia harambee, nikafanya volume 1. Na sasa niko na volume 5.
Wow, 5 albums.
Yeah, 5 albums. Yeah.
Maybe to take through to the albums, maybe majina za hizo albums.
Album ya kwanza iliitwa Ndika Sioka Thinani, ya kwamba sitarudi kwa shida. Ya pili ikaitwa Kitole, ya kwamba watu wataweka kitole waseme nimebarikiwa na Mungu.
Naam.
Ya tatu iliitwa Ngai Ni Kila Saa, ya kwamba Mungu anaweza inua. Ya nne ikaitwa Hautosumbuka Tena, ya kwamba sitarudi kwa shida, ile nimemshirikisha Rose Muhando. Na ya tano sasa inaitwa Yesu Ndekombe, ya kwamba Yesu ana kompe.
Kabisa.
Yeah.
One of the big difference maybe from, I don't know, your kind of music na maybe this urban gospel ni you guys focus mostly on albums as opposed to releasing single songs. Why is that?
Kile kilinivutia sana kufanya albums ni kwamba jamii ya kwetu, jamii ya Wakamba sana, maana muziki wangu nilimeja sana na Ukambani.
Yeah.
Walipenda sana kunisikiza, na mtu akawa na zile wanaziita tosahani hizo albums, CDs. Wanapenda sana kuwatch. Na kwetu kwingi hakujafika stima. Sasa lazima wanatumia kaseti, ikabidi ikatusukuma tufanye nyimbo kama 7 hivi.
Yeah.
Na vile vile kwetu huwezi pata ni hizi, ni kudownload wimbo mmoja kwa YouTube na simu wakati.
Kweli. Na hata si watu wengi wako na hiyo internet access.
Sasa ndo nikaona wacha nitumie CDs.
Yes.
Yeah.
Na
Lakini sasa naona tunaelekea sasa kufanya hizo ma singles.
kabisa.
Mahali sasa nini ma digital, live ya digital, yeah, naona sasa.
Digital era inaenda hapo. Na sales zimekuwaje za hizi albums? Umeweza sijui kama umeweza kuuza albums kama ngapi?
Kitole nimeuza sana, nimeuza over 70,000 copies. Kitole.
Wow.
Mpaka Kitole imenijengea nyumba na Kitole imeninunulia gari.
Kabisa.
Kitole imefanya vizuri sana kati ya zote kabisa.
Wacha tu tuseme Mungu amekuinua, au sio?
Yeah.
Lakini Kasolo, katika either safari ya mziki ama kama mwanadamu tu, si mtu aanziangi pale juu. Kuna ile ukianza then unaenda ukigrow.
Unaanza chini. Yeah.
What are the lessons especially in terms of patience zile umeweza kuwa nazo kwa safari yako ya mziki, kwa sababu najua kulikuwa na changamoto wakati ulikuwa unaanza.
Nyingi sana.
Maybe utupeleke tu through hiyo kiasi, kwa sababu kuna wasanii maybe wako hiyo place ndio wanaanza, like wanasikia jamaa ameuza 70,000 copies, tawaifika hapo kweli? Maybe ile tu kuwaonyesha that it's a process, na hiyo ndio pia tumekuwa tukifocus on kwa word yetu ya leo, tutake tu through hiyo process vile uliweza kugrow.
Mimi kwanza mziki kwangu ilikuwa ngumu kidogo, na maana sikuwa na mtu wa kunisupport, kama wazazi hawakuwa, wazazi waliaga tu nikiwa mdogo sana. So ilibidi sasa nikuwe mvumilivu sana na nimkalie Mungu, na nikaeka maombi kwanza, na nikaambia kanisa inishikilie kwa maombi, na nikajitahidi sana na sikufa moyo. Nilifanya albamu ya kwanza haikufanya vizuri sana, iliingia groove ikashindwa, lakini nikajitia moyo, nikajua kuna wakati Mungu atakuja kuniinua. Nikawa na hilo tumaini. Kitole ilifanya vizuri kuliko albamu ya kwanza na sikukufa moyo. Kwa hivyo kama kuna mtu wako mahali anataka kufanya mziki, Usife moyo. Mungu anaweza kukuinua kwa lugha yoyote. Mungu wetu ana formula ya kuinua watu wake.
Kabisa.
Ana formula. Anaweza tumia anything kukuinua tu.
Naam.
Yeah.
Na which are some of the producers maybe umeweza ku work nao?
Kuwork na wao.
Ama do you work with one specific producer?
Kwanza volume 1 nilifanya na Kasanga, volume 2 nimefanya na Abedi Ngosso, volume 3 nikafanya na Abedi Ngosso, volume 4 nikafanya na Abedi Ngosso, na volume 5 sasa nimeenda kule Machakos kwetu Kambani, unajua lazima ujenge jamii ya kwenu.
Naam.
Nikaenda kufanya kijana anaitwa Basil producer Machakos.
Basil. But most of your projects umefanya na Abeni Gamba Productions.
Ni Gamba. Abedi, maana kazi yake pia ni mzuri sana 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 sana.
Kazi yake pia unaipenda kabisa. Na sijui kama kuna any person, maybe a pastor or any spiritual authority ambaye amekuwa akitembea pamoja na wewe ama amekuwa akikushikilia kimawaidha na kimaombi pia.
Wakati nilifanya Kitole, kuna mama anaitwa Jane Mwanzia ndiye waga anani mentor. Alinipeleka kwa mama fulani Kayole anaitwa Pastor Roda, Reverend Roda.
Naam.
Na hiyo mama vile aliniombea na akanitabiria maisha yangu yatapanuka na nimepanuka. Nami nikasema nitakapoishi Nairobi nitakuwa nashiriki kwa Pastor Roda. Na kwa sasa ndiye mama yangu, ndiye ananiombea na ndiye spiritual cover kwangu. Ndiye ananiombea kila wakati na ninamheshimu sana.
Kabisa. Naam. Na kuna video tumecheza ambayo umefanya pamoja na Rose Muhando. Ilikuwa vipi ukafanya collab? Kwa sababu msanii kama Rose Muhando si rahisi kumpata ama kuweza kufanya ngoma naye.
Ni kweli.
Ilikuwa vipi ukaweza kucollab na yeye?
Ilikuwa ndoto yangu kutoka nikiwa mdogo ya kwamba nitafanya mziki na Rose. Maana nilikuwa napenda miondoko ya Rose. Hata ukisikiza miziki yangu yote ni ya miondoko.
Kwa hivyo amekuwa inspiration kubwa kwa muziki wako.
Sana. Anapoimba mimi nafurahi, hata kwa gari yangu CD mingi ni za Rose.
Ni za Rose.
Sasa nikasema siku moja Mungu nijalie neema, na maana maandiko inasema tuombe na tutapata, tubishe tutafunguliwa. Mungu akanifungulia mlango, nikakutana na Rose kwa crusade fulani, akaniambia kijana, una kazi mzuri, ningependa pia kufanya kazi na wewe. Na nikamtumia hela, akatoka Tanzania akaja Kenya kwa Abedi, tukafanya mziki. Na ninashukuru Mungu, ilikuwa neema kubwa sana kumpata msanii mkubwa vile na anakubalia.
Kwenye market.
Huu mziki umefanya vizuri, maana sikudhani kama unaweza kwa TV. Na nikikaa nikaona mnacheza, nikaona Mungu ametenda. Na nyingi huweza kupata.
This is the second time I mentioned. Most.
Haba nitaingia huku nini Nairobi vizuri sana, ngoja nitafanya Kiswahili sana na tufa sasa.
Na tuingie pia Afrika, au sio?
Kwa hivyo nina imani ya kwamba Kompe itachukua, maana kuna, unajua, na watu wengine wajue, ninataka watu wajifunze ya kwamba ukifanya mziki, patia mziki title ambayo italeta mvuto fulani. Hii albamu yangu nimeita Yesu Ndiye Kombe, ya kwamba Yesu ana kombe. Hata Groove akinominate surely na waeke nyimbo na uende usimame Sadiki useme pigieni kura wimbo unaitwa Yesu ana kompe hivi hivi. Obvious Yesu ana kompe
Kwa hivyo vile una title ngoma yako pia ina matter.
kabisa, inanipa lengo la fulani la nikisimama stage.
Na tukimalizia tu, mziki wako ni very deep na uko na message. Na that I think in my opinion is the biggest difference between a gospel song and a secular song.
Yeah.
The content in it. Yani unasikiza ngoma unasikia na kubariki, kama unapitia kitu fulani unasikia hiyo, kuna some specific songs they minister to you.
Sure.
Na kuna some gospel songs ya from hata yani utasikiza tu, uta have fun, uta dance maybe, but apart from that in terms of content hakuna
Hakuna uungu ndani yake.
kabisa. So sijui how do you come up with your music? What is the inspiration behind your music and what is the importance of that biblical content in gospel music?
Mimi kwanza nikifanya mziki nina fast na ninaambia pastor wangu aniombee. Na pia naambia wazazi wenye wameniadopt waniombee na vijana wana fast. Tukifast tunaenda kufanya mziki.
Naam.
Tukirelease mziki tuna fast. Na wakati wa launching kama last 2 Sundays nilikuwa kwa Kitonga.
Nakumbuka, yeah.
We had to fast, tulifast for 3 days. Na launch watu walifurika. Mpaka nilianguka nikaabudu Mungu, maana kutoka Kitui nikidhani mahali nimetoka na Nairobi watu wafurike hivyo ni neema.
Amen.
So mziki wangu nimemeja sana na maombi na kusoma maandiko na pia kumsikiza pastor wangu. Pastor wangu akiniambia leo uendi performance, siendi.
Unatulia.
Natulia, maana ndiye anaongea kwa niaba yangu.
Ni sauti ya Mungu.
Hiyo ni sauti ya Mungu kupitia kwa huyo mama. So watu wanyenyekee kwa makanisa yao, kwanza uombe pia, na ukifanya mziki usifanye mziki maana umeona mwingine amefanya mshindane. Fanya mziki wakati wa mziki.
Kabisa. Because hiyo mziki iko na content ina last na ina bless.
Sana. Kitole iko na miaka 5 sasa.
Na bado ukisikia ni kama ni fresh, ni kama ya jana.
Sasa watu Kitole inasikika kama ni ya jana. Na Kitole inaleta hela nyingi kwa Safaricom, mambo sikiza kila inafanya vizuri sana.
Kabisa. Naam. Tukimalizia tu, sijui watu wanaweza kupata vipi kwa social media?
Niko Facebook naitwa Steven Kasolo Kitole, hiyo ni page yangu.
Naam.
Na niko Instagram Steven Kasolo, niko Twitter @StevenKasolo.
Kabisa.
Lakini Twitter sikuwagi active sana, si sana.
Twitter si sana, lakini Facebook nimeona uko active kabisa.
Facebook nashinda pale, nalala naamka pale.
Kabisa. Tutakupatia tu fursa pamoja na dancers wako pale uweze kutubariki na wimbo wako Kitole, au sio?
Kitole. Maana wakati ndio huu wa Kitole.
Au sio?
Ni kweli baba.
Tutawapatia tu fursa to join pale, au sio? Yeah. Right here on KTN Tukuza performing his hit song Kitole. Twende kazi.